Kwanza nataka kuambia kwamba sisi kama mashabiki wa Raila Amolo Odinga ama the people President Raila Amolo Odinga,
Jeshi la baba.
Jeshi la baba. Kuna tofauti ya president wa serikali na president wa wananchi. Mwananchi, president wa mwananchi ndiye ako very powerful kuliko wa serikali. Raila Amolo Odinga akisema turn left, tuta turn left. Akisema turn right, tuta turn right. Akisema tukae chini, tutakaa chini. Akisema tusimame, tutasimama. Na ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni president, ukitaka kujua, chukua ile mkutano ile sarakazi Ruto atakuwa nayo sijui huko Kasarani, na uchukue mkutano yenye itakuwa Jacaranda hapa hapa home ground hapa. Nataka niambie wale watu wako na pang'ang'a, hata mlikuwa mmesema hatuingii Kamukunji, mlikuwa mmesema hatuingii Kamukunji, tumeingia ama tujaingia? Tumeenda ama tujaenda? Na kama mnataka furugu na hiyo serikali yenu, hata sisi tunajua furugu na yetu ni mbaya kuliko ya serikali, kwa sababu tukiamua hamtapenda, hamwezi penda. Wazungu wakitoka Kenya, kuna watu walimwaga damu, hawakuwa wazuri kuliko mimi, na mimi sio wa kwanza. Tutaimwaga ukombozi, tukombolewe.
Saa zingine utachinja ng'ombe umwage damu yake.
Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, ama na summarize pale Kamukunji tumekuwa watu wengi sana, na tumeona Ruto akiwa na wasiwasi akituma tundege tundege kuzunguka juu, mandege zimepita pale, yani ameona aibu ya kwamba the people president anaongelesha watu. Na Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye tunapenda. Na kwanza mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Maloba Okanga siogi wiki mzima, siogi na sinawi mikono. Nimesalimia Raila Amolo Odinga baba hivi, siogi na nimelamba, nimechoka mkono. Mkono ya baba ni soft. Nani anakuambia baba ni mzee? Patia baba bibi yako ndio ujue si mzee. Atamweka mimba. Baba ni kijana mdogo. Nimekuwa na yeye face to face. Ka kijana kavaa bwana. Kijana mdogo. Na mimi nataka niambie wale watu wa UDM kwa hapa wajinga wajinga, wakina walimu wa CBC hapa. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anafaa heshimiwa hii Kenya. Raila Amolo Odinga sio rika ya nyanya yenu, sio rika ya kuka yenu, sio rika ya baba yenu. Raila Amolo Odinga ni kiongozi, na kama Raila Amolo Odinga angeogopa hii demokrasia hatungekuwa nayo. Saa hii unapenya meno ukituzu Raila kwa sababu yake. Na usifikirie alianza kukomboa Kenya akiwa mzee venye ako hivyo. Alikuwa kama Okanga kijana barubaru. Venye Okanga ako ngangari. Venye Okanga anatisha Ruto. Ruto ni nani? Ruto ni nani? Ruto ni nani? Ruto ni nani? Wewe Ruto wewe ni nani? Wameniambia nikitoka kwa nyumba wataniua. Mimi niko mniue, mjaribu kuniua muone. Ndio mtajua Kenya iko. Mjaribu. Thank you Mr. Speaker.
Kifo sio kitu ya kujaribu na mimi sijui kusoma. Kifo sio kitu ya kujaribu na mimi nilikuwa na Raila Amolo Odinga. Na kitu nimeona leo, hata mimi nimemngotea leo, but niliambia Raila Amolo Odinga anibaye bunduki. Hiyo ni kitu ya kwanza nimeambia Raila. Tafadhali Raila nibaye bunduki. Akasema hawezi nibaia. Juu jamaa Ruto ametuchezea sana.
Order.
Oh, Mr. Speaker, oh, mi ningekuomba hivi. Oh, hapa tulikuwa na amani na kuna bunge ilianza pale. Na wakikuja hapa tafadhali mi naomba tafadhali mukuja hapa kwa heshima.
Sawa sawa. Proceed, endelea, endelea.
Nikimizi saa hii.
Time yako inaenda.
Mimi naongea 1 hour.
Time, time.
Raila Amolo Odinga amesema Monday anakuja Jacaranda hapa penye alimwagiliwa mafi hapa Jacaranda. Na Raila ametuambia Ruto akitupea pesa tuchukue na turudishi. Kama mimi ulinipea 500 siwezi rudisha. Hata nilibai nayo pombe. Na kama uko na jela yako, uunde jela yako utupeleke si wote. Pesa ya Ruto hatukuli. Na ningekuomba leta demo na upeleke kwenyu Sugoi. Amu peleke Kiambu. Watu wa Kiambu wakufe.
Na watu wa Kiambu. Order, order chama.
Na nikimalizia bwana President Raila Amolo Odinga, hiyo ndio president wangu ninajua. Sio sijui Ruto. Na mimi Ruto mguu yake ifure na ifure zaidi. Ifure na ifure na ifure zaidi. Hata ulifanya vizuri. Nilikuomba tear gas jana lakini hujaleta tear gas. Nilikuomba tulete tear gas leo na huku tuleta tear gas, but ulisaidia na ndege ilikuwa inapita pita hapo. Lakini jingekuja chini kidogo tungepiga na mawe. Uzuri zilikuwa juu kidogo. Sasa jingekuja Jacaranda, tafadhali Ruto ambia hao jamaa wa ndege wa pilot wakuje chini kidogo ndio tupige hizo mandege vizuri na mawe. Hii ni Jacaranda. Hapa ni Jacaranda. Na wewe ukikuja hapo kwa Jacaranda tutapupu kwa hii ground. Maybe uende Kiambu ama Eldoret. But Raila Amolo Odinga 2027. Raila ni mdogo, hata leo Raila bado ni mdogo. Ni kijana. Raila bado anatembea hivi, Raila anatembea hivi. Huyu ni mtu amezeeka. 2027 Raila kwa ballot. Nikimalizia, Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba. Oh, kama Raila Amolo Odinga anaita Chebukati Chebochietha, na mimi ni nani? Raila Amolo Odinga hataki handshake. Na Raila aenda handshake na GACHAGUA. GACHAGUA ni nani hii Kenya? Anavaa kama chief wa Usago. GACHAGUA ni nani? Anavaa kama chief. Hata mimi nimevaa zuri kuliko GACHAGUA. Anavaa nguo kubwa kubwa kama Mudavadi. Mimi kuja niue.
Naomba nguo za Mudavadi.
GACHAGUA tafadhali vaa nguo yenye inakutosha. Wacha kuvaa nguo za MUSALIA MUDAVADI.
GACHAGUA atakuua.
Na watu wa Jacaranda, watu wa Jacaranda, watu wa Jacaranda. Raila anakuja hapa na tunataka kuambia Raila amefika nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Mtu wa UDA aongei hapa. Aongee aweke wao. Simalizi naongea 1 hour. Unataka kuongea? Ni nani huyu jamaa? Simjui ni nani?
Baba is the sixth. But kama si baba, I'm sorry. Kama si baba the sixth, mwenye atakuwa na the same characteristics ya baba. Because Ruto is a one-term president. And that is a fact. Ruto is a one-term president and I'm telling you, hata wale ambao wako hapa, kama umechukua hiyo Hustler Fund, of which be I don't, I'm not an hustler. Mimi ukiniita hustler, hata Biblia inasema ukijiita mwizi wewe utakuwa mwizi. Mimi si hustler. Kila mtu amechukua Hustler Fund hapa. I swear Mungu moja hautavotia Ruto 2027. I know the reason as to why I'm telling you that. Take this to the bank. You will not vote in Ruto. Kama umechukua hiyo Hustler Fund, hautamvote. And that is why nimeichukua na sitalipa. The resignation of Cherera and Nyang'aya, I really want to appreciate the first person who gave the way, Nyang'aya.
Nyang'aya is a guy from watu wa Homa, wa Migori, just clap for yourself. I really love this. This is what should be done and this is what Ruto could have done before. Ukiona kama kuna shida hapa, kama mimi, hata huyo Obiero sahii mmesema sijui kuna hivi hivi. Mkiendelea sana, Obiero will quit and leave you with your shit. That is what is required. Ukiona tu uendi wewe si I'm not good in Kiswahili. Hii take inaitwa anyi. Una stick kwa ng'ombe sana. Kupe. Okuodo. Yes. Una stick kwa ng'ombe mpaka hata tuchinje ng'ombe, ng'ombe ikufe imelala, damu imeshaisha. Bado hiyo kupe iko kwa ngozi. Si hivyo. But I want to appreciate Cherera and Nyang'aya. And their resignation clearly indicates that Ruto is going home in 2027. Why? Tell me. Usiseme Ruto ataleta watu wake hapo kwa IEBC. Ni wewe na mimi ndio tutamtoa Ruto, si IEBC. Omosh order, Omosh order. The last one, this issue of dragging in the former president into this opposition. The former president does not belong to opposition. My friend, the former president does not belong to opposition. Yeye ameshamaliza yake. So he's not a member of any opposition. Yes. So him missing at Kamukunji, I heard KALONZO alisema receive greetings from President Uhuru Kenyatta, which is okay. We need to receive. Tunafaa tujue anaendelea aje, ako hai ama si hai. Na kama ako hai, tunamshukuru Mungu. So there is no any other attachment between Uhuru as we speak. Just one, I'm summarizing. As we speak with the opposition, hata kwa government hafai akue. It should be just only be consulted. Wacha kwe kule kwa ranch yake, akule nyama, akunywe kakitu, kamnyweso kidogo, life yake iendelee.
Next. Number 3, number 3 alikuwa ule.
Wanabunge, asante sana kwa kunipea hii nafasi na mimi nichangie.
Order.
Mimi nilikuwa nashangaa sana kwa wenzetu, na kwanza ni vijana naona wadogo wale tuna grow saa hii. Mzee Raila Amolo Odinga ametuonyesha njia, kazi yake yeye amefanya mahali amefika, kazi yake amefanya, lakini hatuna kitu inaitwa shukrani.
Kumbe wewe ni mjanja. 1 hour.
Saa hizi niulize hii serikali Ruto, unajua watu wengi hawako wanamjua. Sasa hii mkiangalia hii government, ile gia Ruto ameanza nayo ni serikali ya udikteta na serikali ya ukabila. Kama saa hii venye tunaongea, serikali inaweza tengenezwa na jamii mbili. Jamii hizi zingine zote tuko 43. Hizo zote zimeenda wapi?
Wewe mwalimu nyamaza.
Na
Piga nipige huyu jamaa.
saa hizi tumekuwa Uhuru Kenyatta first term yake, first term ya Uhuru Kenyatta
Tusumbua.
Okanga, Okanga.
ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Nyamaza, nyamazeni.
Uhuru akalia akasema, jameni, serikali imekuwa na shida kubwa sana. Raila juu anapenda Kenya, anapenda sisi wa Kenya. Akaamua akaenda wakaanza serikali wakikuwa pamoja, si ati alikuwa anataka power. Yeye alienda kufanya support kwa government. Kufanya support kwa government ya 2013, that's why mnaona miradi yoyote yenye saa hii Uhuru Kenyatta wameshikana na Raila Amolo Odinga, ile yenye walikuwa wameanzisha. Saa hii yenye ingine ilikuwa imekuwa complete, ingine zimekuwa ndio saa hii watu wengine wanaenda kulaunch projects zile zenye zimeachwa na former President Uhuru Muigai Kenyatta wakikuwa na Raila Amolo Odinga. Saa hizi nikuulize kama mwananchi wa Kenya, ni mradi gani hata moja imepelekwa pale kwenu? Ulisha hata mtu wa pale ushago. Hakuna. Saa hii watu wanatembea carpet yenye Uhuru Kenyatta walishikana na Raila Amolo Odinga. Ndio sasa saa hii watu wanatembelea hapo juu. Ule jamaa alikuwa anasema kuhusu Raila ati amezeeka sijui nini. Mugabe Zimbabwe alikuwa president hata akiwa miaka 95. Raila juzi amefanya campaign Wewe ukiambiwa travel from here up to Western, utafika huko unaitisha maji, unaoga na unalala mpaka saa 4 asubuhi. Raila Amolo Odinga saa hii alikuwa hapa. Saa hii unaweza tukia kwa mahali fulani, mahali fulani. Hii mambo ya kusema ati Raila amezeeka na nini nini, achana nayo. Na Raila yale yenye atakuwa anafanya ndio itadetermine bonga points zake mwaka wa 2027. Angalia hii serikali yenye iko saa hii vile inatupeleka. Unaambiwa upewe ati Hustler Fund 500 shillings yenye hata unaweza weka gari kando hivi ama kitu kingine kununua, hata unanunua kitu more than hiyo 500 shillings. Ni biashara gani? Kitambo miaka 1990s hiyo 500 labda ungeanzia hata biashara kidogo, lakini saa hii 500 ni nini? Inaweza kusaidia nini? Haya, saa hizi Ruto wakifanya campaign walikuwa wanasema kuhusu maneno ya NHIF, walikuwa wanasema maneno ya shule, walikuwa wanasema maneno ya hiyo hustler, kutoa mtu chini kupeleka juu. Saa hii ni mtu mgani hata ametoka, hata mmoja tu ametoka hapa chini ameenda juu? Saa hizi mtu akupe 8%, 8% kwa wiki mbili, kwa mwezi moja inamaanisha anakupea ngapi? 16%. Hata banki, hakuna banki yoyote inalipisha interest ya 16%.
Hata kwa court.
Sasa hii mtu akupee 500 shillings, akuambie ulipe na 16% kwa mwezi, unajua ni pesa ngapi? Mbona tunachezewa sisi wa Kenya? Vijana wenzangu, mimi nawaambia hivi. This is the time. Tunaamka, angalia viongozi wako hapo, kama viongozi akina Gachagua, Kindiki, sijui wote hao watu wote. Ile design watu wanaongea. I'm telling you, hii Kenya si ya watu wachache. Kenya ni ya watu wengi sana. Na mimi naomba Raila Amolo Odinga, baba, mahali popote hako, aendelee kufightia Kenya na tuko nyuma yake, na sisi tumesimama na baba because serikali yenye tumeona sasa hii imeingia ni serikali ya ukabila na ni watu hawajali maslahi ya wananchi wa Kenya. Hata NHIF hakuna, pesa za wazee zimeenda, help ya shule hakuna. Next year, 2 weeks from now coming, ati pesa zinaongezeka kwa shule. Sasa baba Raila Amolo Odinga hata akisema tuende usiku, tunaenda sisi usiku.
Hakuna boarding school.
Hata akisema tuende mchana, tutaenda hiyo mchana. Tafadhali, tafadhali. Ruto, hii Kenya imejengwa na mababu zetu kutoka huko nyuma. Msiharibu nchi yetu ya Kenya wakati kama huu.
Time imeisha.
Mada ni tano, nitaanza na hii mada ya Raila Amolo Odinga
Ongea kwa order, order, honorable member.
kurudi 2027.
Jacob.
Kama Raila Amolo Odinga akisimama atakuwa na impact kama saa hizi. Mr. Speaker, unajua sitting government saa hizi, His Excellency Dr. William Samoei Ruto tena 2027 atarudi kusimama. Lazima Dr. William Samoei Ruto atakuja kusimama. Na kama Raila tena atakuja kusimama, my friend, kama Dr. William Samoei Ruto amemshinda hii 2027 atawezana? Sasa mimi naona hivi, kama Raila Amolo Odinga atarudi 2027, tutaambia William Samoei Ruto aende alale, yeye akuje tu wahesabu kura, mwenye atakuwa anahesabu yeye arudi tena kwa kiti, aendelee achukue miaka 10. Kwa sababu nitakupea mfano Mr. Speaker ya mpira. Nitakupea mfano ya mpira. Hata Arsenali ikuwe imeiva namna gani, Mr. Speaker, ikikutana na Man City, Arsenal inapigwa tu. Sasa hapa ni kwamba kama Ruto ameshinda Raila hii, tena akirudi atamshinda tu, Mr. Speaker.
Wacha kwanza maliza. Order bwana. Order, order. Wacha.
Kitu ingine yenye nitaongelelea ni hii ya kusema eti opposition leader akuwe na ofisi. Mr. Speaker, mimi nakataa hiyo. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wenye tumechagua, hawa wabunge wenye tumechagua, wabunge wenye tumechagua wa Azimio na wakuwe wa Kenya Kwanza, wakisikia kitu yenye inawafavor Mr. Speaker, wanakuja pamoja. Lakini wakisikia kitu yenye ina favor mwananchi wa kawaida, hawakuji pamoja. Kwa sababu gani? Hii ofisi wanajua hao ndio watakuwa wanasimama, Number 1 anachukua kiti, number 2 anaingia kwa ofisi, ndio wakule pesa zetu Mr. Speaker. Sisi ndio tunatoa pesa ya kuwalipa hao. Sasa wakisikia kitu yenye ina favor hao waandikwe kazi, wanakuwa pamoja. Saa hizi wako pamoja. Huwezi jua mbunge wa Azimio ako wapi, huwezi jua mbunge wa Kenya Kwanza ako wapi ama wa UDA, Mr. Speaker. Sasa hivi wamekuja pamoja. Kwa sababu gani? Ya kutengeneza ofisi eti opposition leader atakuwa anaingia ndani, mimi na wewe tumlipe. Hiyo Mr. Speaker, mimi nimekataa.
Order. What is your point of order?
My point of order is I want to ask
What is out of order?
Bwana ongea bwana.
is a member right to say it is wrong for members of parliament to be together?
Order. Proceed. Haya. Proceed.
Nikiendelea hivyo, hiyo mimi nimepinga kwa sababu ina favor hao peke yao na ni wachache kuliko sisi. Hatuwezi ongeza kiti ingine na tayari saa hii inatufinya, ni wengi. Ni wengi.
Order, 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 order.
Hatuwezi ongeza kiti ingine. Na ya saa hii inatuumiza, inafaa tupunguze, si kuongeza viti. Mr. Speaker, nikiongelea kwa hii ingine, chairman, retired President Uhuru Muigai Kenyatta, yeye ndio tunajua the fourth president mwenye aliretire alikuwa chairman wa Azimio. Mr. Speaker, si mara ya kwanza watu ambao walikuwa wanasupport UDA kusema hapa ya kwamba huyu jamaa alikuwa anacheza Raila Amolo Odinga. Ndio sababu hata ukiwa busy namna gani Mr. Speaker, inafaa uonekane hata siku moja, hata siku moja tu, si eti niko busy, kwa sababu yeye ndio chairman. Chairman hautakaa nje, inafaa uonekane mahali penye huko. Yeye ndio chairman mwenye alikuwa wa Azimio. Kwa nini haonekani? Kwa sababu anajua mchezo wenye alicheza Mr. Speaker, alikuwa anacheza mchezo ndio waretire pamoja na mzee na ameenda nyumbani. Mr. Speaker, hao wengine wa kuresign Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, kuresign wakina Nyang'aya wanajua hata ufanye nini, ufanye nini, na wanajua majority leader kwa bunge ni nani, wangetoka tu. Hakuna haja ya kuwaste time eti unakatalia hapo na utatolewa, na majority ni serikali. Na serikali kama imesema inafuata sheria utoke, utatoka tu. Ndio sababu wameresign. Hiyo ndio sababu, kwa sababu majority ni serikali na wangeamua tu waende nyumbani. Mr. Speaker, nimemaliza.
Sawa, asante. Kuna
Haya, asante sana wanabunge. Nuru Okanga, asante sana wanabunge. Utachangia kidogo kwa mada ya maana, hizi mada ya maana. Opposition leader in the constitution. Nani aliandika hizi vitu? Shida kubwa. Oh, nasema hivi. Oh, Raila Amolo Odinga is an enigma. Raila Amolo Odinga is a political bulldozer. Raila Amolo, order, order, honorable members.
Order, members, you proceed. Your time is proceed.
Haya. Haya, haya. Raila Amolo Odinga, I'm communicating to William Ruto where he is. Oh, Raila Amolo Odinga is a political enigma. And therefore, Raila Amolo Odinga is the next president because we are coming to eject you out of that office. Raila aliita mkutano, watu waliboeka hapa TZ, watu wamekuwa huku, mimi nimekuwa huku nikitoka kazi yangu nikaenda huko, tulijaa huku na Raila amesema tuna maandamana tukienda State House tukitoa huyu jamaa ameshindwa kazi. Oh, Raila Amolo Odinga amesimamia haki ya Wakenya because Raila has protected our rights from the time of initiation of democracy. And I'm telling the sitting government, forward, forward ever, backward never. Our constitution is mature to the extent that we're copying the constitution of America and any other first world country. You cannot take us back to the time of Nyayo regime and Nyayo torture. We have got the right to actually assemble and agitate for our rights and demonstrate and picket. On 12th Tutakuwa hapa na jamhuri ya walichagua Raila Amolo Odinga kama president yao. Juu Ruto alichaguliwa na watu wa Venezuela. Tunajua ya kwamba wewe ni president wa Venezuela. Na hapa kama sisi wa Kenya, our president is Raila Amolo Odinga. We don't recognize you as our president. Hiyo nimemaliza. Opposition leader is in the constitution. We need a robust opposition leader to protect and agitate for the rights of Kenyans. Wanjiku and Otieno and Wanjala. Juzi nani huyo Rigathi Gachagua alienda Meru akasema serikali ni wa Meru ndio wamepanga serikali ni yao, sisi serikali ni. I'm telling Rigathi Gachagua, I know you're academic dwarf. Tom Mboya and Honorable Mwai Kibaki walijaribu kuleta what we call paper number 10 of 1965, which brought about political justice, social justice, equal political treatment, and equal distribution of national resources. Ukisema ati serikali ni ya Wameru na Wakikuyu, that is very wrong. Rigathi Gachagua, where you is. Power is transient. Power is not perpetual. One day you'll come out of that office. Mtoto yako na mama yako bado atakuwa kwa hii Kenya. Na serikali kwa mtu mmoja amekuwa kwa Wajaluo, hiyo ni makosa kubwa sana. Your son will come and actually feel the impact you're doing us today. Oh, Cherangany and sijui what resigning. Cherera. We know the government of Ruto has mounted a lot of pressure for the former IEBC official to resign. That is dictatorship. And I would condemn it. I would vilify it in the strongest terms possible, Mr. President. Hata wewe wakati ulikuwa unachaguliwa 2013 ukiwa deputy, ulikuwa you are fugitive. You had a criminal cases at the ICC. You had a criminal case against humanity. Uliua watu kanisa huko, ulichoma watu kwa kanisa. You are fugitive. And nobody which hunted you after you became the deputy president of this nation. Mr. President, don't be petty where you are. Punda wewe. Aya, finally.
How can you, Mr.
Finally.
Speaker?
Finally, finally.
I must correct the member.
Order,
Finally.
I must correct the member.
Order, mpatie, mpatie.
Finally, finally.
The member needs correction.
Finally. Finally. Nikimaliza wewe utakuja kusema yako. Utakuja kusema yako.
Paul, get this. As you summarize, can you help us understand something here? You say that in the constitution, the opposition leader. Can you help us understand which part of the constitution that recognizes the opposition leader?
Oh, I know you are an amateur. Order. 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 Oh, the government of Kenya, order. Let me explain this. Na hii nitasema kwa kizungu. The government of Kenya, there's what we call the de facto powers that is vested in the majority leader of the National Assembly. And there's minority leader in the National Assembly. It therefore means in the minority in the assembly, in the National Assembly minority, as their what? Their say. And that's where the object of opposition leader comes in. We are in new constitutional dispensation of 2010. My friend, order. People like Obiero do not even understand the content.
Order, summarize, summarize.
Haya, in a summary, mwalimu, in a summary, my parting shot, eh? My parting shot. Majority, I mean minority leader in the National Assembly represent the opposition aspect in the government. I know, most of you are oblivious of the constitution states.
Summarize, summarize.
In a summary, the government Ruto has failed drastically. And we need A better government to lead Kenyans. And revolution is coming. Revolution is coming.
Asante sana, Mr. Speaker. Number one, if Raila contests in 2027, if Raila contests in 2027, will he have any impact in the political space?
Order, nani mwalimu and Nuru. I will suspend you from the house.
My answer is quiet. It's a high time. It's a high time. I know Raila even up to now still has got impact as far as political space is concerned. But in 2027, if Raila will listen to me, 2027 Raila should support another person.
He's going to support. Very good.
I'm saying yes, Raila even now has got a political space, he still has a say in political space. But in 2027, if Raila wants to prove to others that yes, he's also a democratic person and also supports other tribes, just like they have been supporting him,
That is a lie.
He has to support another person.
Na nimeona Raila bado ni mdogo sana.
What is going to happen? Well, listen. What is going to happen if Raila contests for election in 2027? Can you listen to me very carefully? Number one, Raila is going to lose grassroots in these regions. Listen. Raila is going to lose, say in this grassroots. Number one, Coast region. Coast region is going to reject Raila. You know what even happened in the last election. You know the number of votes Ruto garnered in Coast region. Number two, can you go and do your own scrutiny? How many votes did Ruto got in Ukambani? Irrespective of KALONZO being on the ground. Number three.
Mr. Rogers.
Number three.
Relax. Order, Nani Paul. Can you relax? After six, I don't take any question. I don't take a point of order.
Yes.
I don't take any clarity. I don't need your clarity. I don't clarity.
I need clarity.
I will not give
point of order.
Hiyo ni kazi yangu. Nyinyi mlinichagua. Atoke ama sitoke?
So another region that Raila is going to lose a say is Western region. Is Western region. Even you as an individual, you can become tired of voting one person. My friend, you seem a very learned person. Why are you behaving like I'm a mongoose?
No, order, order, member. Paul.
I said you are behaving like.
Paul, please.
Like.
Proceed, proceed, Rogers.
Can you keep quiet? I gave you time when you were talking here. Now, so,
Even you said nonsense.
So, as far as political space is concerned, sai, tafadhali munisikilize.
Anakula jaba kwa bunge.
Sai ukitaka kujua, now ukitaka kujua politics inaweza kuwa tamu, ukitaka kujua politics inaweza kuwa tamu, Raila ifikie kama mwaka wa tatu hivi, Afront mtu kama KALONZO. Afront mtu kama KALONZO. Ajaribu kufront mtu kama KALONZO, uone ile race yenye itakuwa between huyo mtu na Ruto. Lakini kama inaweza fanyika tena Raila akuje kwa ground kutuambia kwamba anataka kusimama kama sixth. My friend, my friend, Ruto atachukua hiyo kitu mapema zaidi. If it happens Raila comes with a song kwamba anasimama tena. Hey.
I'm adding you 1 minute.
No, they are disrupting me.
1 minute. I'm adding you 1 minute.
2 minutes.
1 minute.
Now.
Summarize in your 1 minute, please.
So I'm going to Hustler Fund. I'm going to Hustler Fund. Hustler Fund. 50 billion, 50 billion is not enough for Kenyans, especially who want to transform their life. For example, those people who are accessing like 500. Yes, I understand due to maybe some life problems, it may help you to an extent. But I want to urge Mr. President, if actually you meant business with this Hustler Fund, you could have created some groups. Ingekuwa hii pesa ingekuwa inapeanwa at least kwa stages. Kuna ile stage wangekuwa wanapata 10,000, kuna wale watu wangekuwa wanapata 5,000, na kuna mpaka wale wangepata around 500,000. Lakini pesa kila mtu ukienda kuangalia limit ni 500, 900, 1200. Hiyo pesa kulingana na yale mambo ambayo ulituambia, sioni kama inaenda kutusaidia. Lakini maybe with time wale ambao wataweza ku increase wafikie ile kiwango ya juu wataweza kuendelea. Na nikimalizia, in summary.
Now, Mr. Speaker, let me start by rectifying my colleague mwenye alikuwa hapa about the opposition. I do understand from 2010 when we promulgated the new constitution on the 28th of August, Mr. Speaker, we did away with the opposition leader, and we came up with what is called the majority leader, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today where we are, mahali penye tuko saa hii, and that's the reason why sasa ukisoma gazeti ambao what has been trending all through in the newspapers is that the Kenya Kwanza government, Mr. Speaker, is working day and night to ensure that the Raila Amolo Odinga is given the official opposition leader in this country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, to be honest, Mr. Speaker, na hatuzuiliwa na wenzetu ambao wale ambao hawawezi ona kinaendelea, Mr. Speaker, ni kwamba Raila Amolo Odinga, what is doing today, Mr. Speaker, na we want us to reason together. Lazima tuelewane na to reason together. Mr. Speaker, Raila Odinga is very smart politician in this country, very much smart, and he knows what he's doing. And that's the reason why what supporters wake today, you can see the way they are behaving, Mr. Speaker. Mr. Speaker, what Raila is doing, Raila anajua vizuri kwamba election ya tarehe 9 mwezi wa 8 alioshwa, Mr. Speaker. What he is doing today, Mr. Speaker, Raila is want to remain relevant in the politics of today, Mr. Speaker. He want to remain relevant. And how will he remain relevant, Mr. Speaker? Is by keeping his supporters at bay. And that's what reason why he's doing today. That's number one. Number two, Mr. Speaker, what Raila is doing, Raila anatafuta kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto recognizes him as a what? As a relevant politician in this country. That's what Raila is doing. So Raila, through doing that, he can only remain relevant and be recognized by Ruto, by Uhuru Ruto kumtambua. Na Ruto anamtambua namna gani? And that is why we have given number one, Ruto, can you relax? Ruto Ruto himself amekubali kutengeneza ofisi ya opposition in this country, Mr. Speaker, of which haijakuwa, Mr. Speaker.
Order, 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 Jakababa.
Can you check my time? Let me finish, you will come.
Jakababa. Jakababa.
Take my time, take my time.
Nimesimamisha time yako.
Yes, let me finish, you will come.
Unafanya na
Yes, ni shule yako, enda yako.
Wacha amalize.
Go to your school. It doesn't matter, by the way. Mr. Speaker, it doesn't matter how you are reasoning. We can't reason the same. May I have my own way of reasoning and you have your own way of reasoning, Mr. Speaker. Please, if you can't reason with me, wale watu, the majority ambao wako hapa, wasikize what I'm trying to say. You will come, we shall listen to you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me tell you what will happen, what's going to happen very soon. Now, I will mark my word, Mr. Speaker. Mr. Speaker, what will happen? Wakati the office of official leader itatengenezwa hapa, Mr. Speaker. One, Raila will be getting money and his people. Raila has no problem. Raila, the problem wale watu ambao wamekuwa nyuma yake. Are you getting? These people, they promise him kwamba we are going to form the government and will be given this position. Today they are outside the government. What is Raila going to give them? Now that's the reason why today Raila is pushing the government to create for him a space and to the budget of the national government to ensure that huyu mjamaa anapata budget and these people can be given the money, Mr. Speaker. When they be given the money, Mr. Speaker, there's nothing, and including the supporters of Raila ambao wako hapa, watanyamaza, Mr. Speaker. They will be quiet, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me give an instance, Mr. Speaker. I have no problem with time. I have no problem with time. Mr. Speaker, whatever you want to say, whatever you want to do, you won't stop us talking. We shall tell you the truth until the last day, Mr. Speaker. Tutawaambia ukweli mpaka siku ya mwisho ambayo itafika. You keep on, wewe endelea kusema kwamba unatambua Raila kama rais wako, and yet rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. You are a fool. You are fooling yourself. You are so foolish. Unajitangaza bure. Kwa sababu gani? Unakuja kutuambia aje Raila the president? Mr. Speaker, tuelewane, Mr. Speaker. Number 2, Mr. Speaker. Ukweli ni uchungu. Ukweli ni uchungu, ni wachache watakwambia ukweli, Mr. Speaker. Wale niwaambie kitu ya pili. The same same people ambao wako hapa 2018, Mr. Speaker, walikataa na wakasema kwamba hawatambui Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya. We were with them. We were with them and we listened to them, Mr. Speaker. Wakati Raila Amolo Odinga alisikizwa na Uhuru Kenyatta, wakaenda state office, Mr. Speaker. Wakaenda kwa handshake. The same same people wako hapa, Mr. Speaker, walikuja wakakataa, Mr. Speaker.
I'm having time here.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, tukimaliza tuliwaambia kwamba hatutaogopa kuambia ukweli, Mr. Speaker. 2020, 2027, Mr. Speaker. 2027, Mr. Speaker, we are telling our competitor, Raila Amolo Odinga, the competitor, ajipange sawa sawa. In fact, tunaomba sana akuja ajaribu tena. We are saying Raila akuja ajaribu tena 2027. We are waiting for him. Akuje tena tuone kutena namna gani. Kama imekuwa ngumu kwake, achane na siasa ya Kenya.
Toa kofia tuombe.
Tafadhali tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unatenda mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi tenda. Unasema ya kwamba kutatokea siku za mwisho manabii wa uongo. Na mwana wa Mungu, badala ya watu kuabudu masanamu mzuri wakina William Samoei Ruto, wakina Rigathi Gachagua, wanaingiza jina lako na wamechafua wachungaji wakina Ole Sapit. Waabudiwa masanamu wamejaa minyororo kwa shingo. Mwana wa Mungu, hizo minyororo na zikatakata. Hata Musa alifanya mambo yenye Ole Sapit hawezi fanya, lakini hakuwa na nyororo. Alikuwa tu na fimbo peke yake. Na hiyo ndio ilikuwa ishara ya Musa. Ulipomwambia tupa chini fimbo ikageuka nyoka. Na ukamwambia kwamba nyosha mkono ikageuka kuwa fimbo. Na hii nyororo ya Sapit itageuka fimbo siku gani? Mwana Mungu, tumeshindwa. Umetuletea wachungaji wa aina gani? Wameramba nchi yetu ya Kenya. Wameumiza Raila Amolo Odinga.
Na mwana Mungu anatembea akisema Raila Amolo Odinga amezeeka. Lakini kwa sababu mwana wa Mungu Raila Amolo Odinga hajazeeka. Raila Amolo Odinga ni virgin. Raila Amolo Odinga ni kijana chipukizi. Raila Amolo Odinga ni namba 9. Raila Amolo Odinga anaweza shika defense. Raila Amolo Odinga anaweza cheza mid. Raila Amolo Odinga anaweza score. Raila Amolo Odinga anaweza fanya kila kitu. Kwa sababu uliumba Raila Amolo Odinga na akili mingi. Ako na kila plan B. Mwana Mungu tusaidie. Katika nchi yetu ya Kenya, watu wamekuwa wakitutishia. Hii government ya Ruto imenithreaten, imeniambia itaniua, imeniambia itanipoteza. Lakini kwa sababu na kuabudu, mwana wa Mungu ukanilinde. Na before unilinde, linda Raila Amolo Odinga, linda Martha Karua, linda Gideon Moi, linda Kalonzo Musyoka, linda Sabina Chege, linda viongozi wote wa Azimio. Bwana ukawatawale. Linda Babu Owino, linda Sitanzo, linda Aladwa. Bwana, viongozi wale wamejitolea kupigania nchi yetu ya Kenya, Bwana walinde. Wakina Magoba, Bwana watawale, kwa sababu neema, sifa na utukufu ni zako.
Kabisa Mungu.
Tarehe 12 hii mwezi, siku ya Jumatatu, Jacaranda Ground kunaenda kufurika. The people president tunamualika, na before aingie tunatakaza anga, tunaharibu mapepo ya Ruto, tunatwanga maroho ya Ruto, tunatwanga maroho ya kina Ole Sapit. Hata mwenyewe alikula GMO na ameona matokeo.
Mguu yake fure na fure zaidi.
Mwana Mungu tusaidie, tutetee. Sisi hatuko tayari kukufa. Bwana, hatujajiandaa kukufa. Mimi kama Okanga lazima nione uongozi wa Raila Amolo Odinga, na yule anapinga akufe mbele yangu, yule anapinga akufe. Watu wa UDA 2027 watakuwa wamechukua Hustler Fund na wote watakuwa wameuawa, wengine watakuwa wamefungwa, na sisi watu wa Azimio tutakuwa nje, na Raila Amolo Odinga akiwa kwa ballot atakuwa president.
Kweli kweli kweli. Baba 6.
Chebukati alitudanganya.
Chebo chepa.
Chebukati alitudanganya.
Chebo chepa.
Chebukati alitunyima level 6.
Mwili.
Chebukati alitunyima Baba Care. Chebukati alitunyima unga ya 70. Akatuletea unga ya 250. Akatuletea kufuliza. Mwana Mungu tumeteseka. Na hata tukiwa ndani ya watu wa UDA wamekonda ni kama mkomba mwiko.
Konde zaidi.
Wasaidie. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Tukiachana kwa hii Jacaranda, mwana Mungu tuachane kimwili, lakini kiroho tunene pamoja. Na Mr. Speaker wa hii bunge, kama atakuwa upinzani, kama atajaribu kuingia kwa serikali, hiyo ndio tiketi ya kwenda.
Na Mungu umesikia maombi.
Mungu umesikia maombi.
Mungu umesikia maombi.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini.
Mungu umesikia maombi. Mungu umesikia maombi yetu. Ama nilie hapa, ama nilie hapa.
Hai, ni sawa.
Nilie hapa. Nilie hapa. Nilie hapa. Ruto akikuja hapa na pupu kwa hii ground. Na pupu. Mimi sijui Mungu.
Yangu unataka kufanya nini yodo?
Nataka ku expand business, ni buy gari ingine.
Oh, sasa bro, wacha nikueleze, kuna app inaitwa Vib. Unaona sasa, ukiwa na hii app, ni app yenye inakusaidia kumanage biz yako. Sasa wewe kama msee wa taxi, ukimanage transactions zako through Vib for the next 3 months, unaweza get access to loan.
Walai.
Na pia kulingana na design yenye unakopa na unalipa hiyo loan, wanaweza kupatia pia access to a better handsome amount ya loan. Unanipata ndugu yangu?
Nakupata hiyo kwanza iko very fine.
Kabisa. Download Vib leo na uexpand biz yako in the next 3 months, au sio?
Kabisa bana, hata niweke sahi sahi.